Wizara ya Afya sasa inaelezea kutamaushwa na Wakenya 100,000 ambao walikwepa kupata dozi ya pili ya chanjo ya corona licha ya kupata dozi ya kwanza. Serikali sasa ikiwataka wale waliopokea awamu ya kwanza ya chanjo kujitahidi kupata dozi yao ya pili. Haya yanajiri huku serikali ikipokea shehena ya chanjo 800,000 zaidi aina ya Moderna kutoka nchini Marekani.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, shehena ya pili ya chanjo ya Moderna ilitua kutoka Marekani. Shehena iliyokuwa imebeba chanjo 880,320 zaidi. Wito hapa kutoka kwa maafisa wa Wizara ya Afya ukiwa kuhimiza Wakenya kujitokeza kuchanjwa.
The uptake of vaccines in the country is very encouraging, as the majority of Kenyans have responded well to our call to come out and get vaccinated.
Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Wakenya wamejitokeza kupokea dozi.
Nilikuwa leave, kutoka leave nikapata wenzangu wameshapata chanjo na nikaambiwa hata wewe uende. Ndio nikaamua nikuje hata mimi niungane na hao wengine kama zote tuko pamoja.
Hata hivyo, serikali inatamaushwa na takribani Wakenya 100,000 waliokosa kupokea dozi yao ya pili.
We expect a million AstraZeneca vaccines next week. So the vaccines are there. That is what the government is doing. Once the government has played its role, the individual must play their role. They must come and get the second dose.
Ila miongoni mwa waliofika hapa hii leo ni mkongwe huyu Silvani Somondi mwenye umri wa miaka 69. Kwa kujikokota mno, ni dhahiri kwamba hali yake ya afya siyo imara. Alifika kwa matibabu ya uvimbe mwilini na pia kuchukua fursa hiyo kupokea dozi ya pili ya chanjo ya AstraZeneca, ila chanjo hiyo katika kituo hiki cha kitaifa haikuwepo.
Nikasikia ati hapa wanachanja, nikafikiria sasa wacha nikuje hapa. Sasa nilikuwa nimejua wanachanja la kwanza tu, anasema ati hakuna hapa, la kwanza tu ndio ilikuwa hapa.
Kufikia sasa ni Wakenya 2,050,377 waliochanjwa kwa awamu ya kwanza, huku 812,151 wakiwa wamechanjwa kikamilifu. Kazogunga, Runinga ya Citizen.